Niaje bwana? Welcome to the official presidential residence. Karibuni ndugu zangu.
Yo, Eriko, vipi vipi? Hey, but this is amazing.
Asante sana.
Tuambie, yani tuko hapa kwa ajili ya shughuli moja na unaijua mwenyewe. Naomba utueleze.
Mimi najua, mimi naelewa.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya hii nyumba ambaye is the official residence of the president of comedy, na kuna sababu tuko hapa.
Yeah.
Sababu tatu, hata zinaweza kuwa ni mingi. Kuna juzi nimepata mathreat moja, mbili, tatu.
Yeah.
Sasa kuna kazi nataka kuanza from 19 October, na mimi lazima nikuwe mahali niko safe.
Yeah.
Watu wa Kenya wataelewa 19. Kwa sasa ikifika watasema oh, tumekuelewa.
Yeah. The big announcement.
It's a very big announcement. It affect, itatingisha Kenya na itasikika Afrika.
Yeah. Kabisa. Okay.
Inaweza tingisha hata hii continent. So hii fence kwanza lazima tupige na electric.
Yeah.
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 So nitakuwa hapa for 19 days. Sasa ukitaka kuja President Ali kuja na kunywa chai, ile nyumba sasa official.
Nice. Yeah.
Nitakuwa na
19 days of creation. Why specifically nine?
No, nitakuwa hapa mpaka 19, not 19 days.
Oh, mpaka 19th. Okay. So utakuwa unafanya nini specifically?
Nitakuwa najitayarisha kutingisha Kenya.
Okay.
Kenya haitabaki the same. It will change, bro. And I can mimi sije kupromise nikakosa. Haijaifanyika.
Yeah.
So this time once and for all we want to change this country.
Yeah.
Na hiyo ripple effect itasikika Afrika yote.
Yeah.
Tarehe 19 Oktoba. Sasa hii ni kuprepare, lazima nikuwe mahali niko na feel safe, very removed and also for creativity.
Yeah.
Zile idea tunapanga za kuchange nchi.
So it has nothing to do with politics, but everything to do with entertainment.
It has everything to do with entertainment, it has everything to do with politics, it has everything to do with our Kenyan lives, Kenyans being happy, it has everything to do with Kenyans being successful and changing the status quo.
Okay.
Kuna vitu lazima tugeuze. Na mimi naona niko na hiyo power, na wewe uko na hiyo power.
Yeah.
Lakini mimi nimeamua lazima nita go down the history kama kijana mwenye alichange nchi yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na umesema ati unataka kukua hapa ndio ukuwe pahali safe, na leo hatujaona kama uko na security guards wako.
Kuna security tunakuja hapa, tunataka kuleta AP hapa, wale Ruto alikataa. Tuwalete hapa na GSU.
Yeah.
Tumeuliza lawyer tukaambiwa tunaweza pata. Maanake hiyo ni it's my legal right to get security. Especially juu nimetumia ma message na niko nazo hapa na polisi wako nazo. Nishawatumia pia.
Pengine unaweza ukatuambia nani wamekutumia zile messages?
Ni watu wengine nawajua, wengine siwajui. Mimi nawajua sauti.
Threats zenyewe zinasema. Threats zenyewe zinasema aje?
Threat ni peni mbili. Sasa tuna threaten Eric Omondi vipi?
Ah, wanakuja
Sumuni sumuni bado juu kuthreaten hapa Kenya.
ndogo ndogo.
Waende shule za kuthreateniwa kule Russia, wafundishwe kuthreaten mtu.
Yeah. Yeah.
Unaweza tuambia wanakuthreaten kwa sababu ya history ya Fagia Wote au kwa sababu ya
Sijui wanasema nitajua Kenya iko na wenyewe. Hiyo ujinga yangu. Stick to your comedy.
Mhm.
Go stick to comedy. We will show you and we're giving you 14 days. Niaje bwana? Welcome to the official presidential residence. Karibuni ndugu zangu.
Yo, Eriko, vipi vipi? Hey, but this is amazing.
Asante sana.
Tuambie, yani tuko hapa kwa ajili ya shughuli moja na unaijua mwenyewe. Naomba utueleze.
Mimi najua, mimi naelewa.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya hii nyumba ambaye is the official residence of the president of comedy, na kuna sababu tuko hapa.
Yeah.
Sababu tatu, hata zinaweza kuwa ni mingi. Kuna juzi nimepata mathreat moja, mbili, tatu.
Yeah.
Sasa kuna kazi nataka kuanza from 19 October, na mimi lazima nikuwe mahali niko safe.
Yeah.
Watu wa Kenya wataelewa 19. Kwa sasa ikifika watasema oh, tumekuelewa.
Yeah. The big announcement.
It's a very big announcement. It affect, itatingisha Kenya na itasikika Afrika.
Yeah. Kabisa. Okay.
Inaweza tingisha hata hii continent. So hii fence kwanza lazima tupige na electric.
Yeah.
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 So nitakuwa hapa for 19 days. Sasa ukitaka kuja President Ali kuja na kunywa chai, ile nyumba sasa official.
Nice. Yeah.
Nitakuwa na
19 days of creation. Why specifically nine?
No, nitakuwa hapa mpaka 19, not 19 days.
Oh, mpaka 19th. Okay. So utakuwa unafanya nini specifically?
Nitakuwa najitayarisha kutingisha Kenya.
Okay.
Kenya haitabaki the same. It will change, bro. And I can mimi sije kupromise nikakosa. Haijaifanyika.
Yeah.
So this time once and for all we want to change this country.
Yeah.
Na hiyo ripple effect itasikika Afrika yote.
Yeah.
Tarehe 19 Oktoba. Sasa hii ni kuprepare, lazima nikuwe mahali niko na feel safe, very removed and also for creativity.
Yeah.
Zile idea tunapanga za kuchange nchi.
So it has nothing to do with politics, but everything to do with entertainment.
It has everything to do with entertainment, it has everything to do with politics, it has everything to do with our Kenyan lives, Kenyans being happy, it has everything to do with Kenyans being successful and changing The status quo.
Okay.
Kuna vitu lazima tugeuze, na mimi naona niko na hiyo power na wewe uko na hiyo power, lakini mimi nimeamua lazima nita go down the history kama kijana mwenye alichange nchi yake.
Yeah. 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 Yeah.
Na umesema ati unataka kukua hapa ndio ukue pahali safe, na leo hatujaona kama uko na security guards wako.
Kuna security tunakuja hapa, tunataka kuleta AP hapa, wale Ruto alikataa. Tuwalete hapa na GSU.
Yeah.
Tumeuliza lawyer tukaambiwa tunaweza pata. Maanake hiyo ni it's my legal right to get security. Especially juu nimetumia ma message na niko nazo hapa na polisi wako nazo.
Yeah.
Nishawatumia pia.
Pengine unaweza ukatuambia nani wamekutumia zile messages?
Ni watu wengine nawajua, wengine siwajui. Mimi nawajua sauti.
Threat zenyewe zinasema. Threat zenyewe zinasema aje?
Threat ni peni mbili. Sasa tuna threaten Eric Omondi vipi?
Ah, wana
Sumuni sumuni, bado tujui kuthreaten hapa Kenya.
ndogo ndogo.
Waende shule za kuthreateniwa kule Russia, wafundishwe kuthreaten mtu.
Yeah. Yeah.
Unaweza tuambia wanakuthreaten kwa sababu ya history ya Fagia Wote au kwa sababu ya
Sijui wanasema nitajua Kenya iko na wenyewe. Hiyo ujinga yangu. Stick to your comedy. Go stick to comedy. We will show you and we're giving you 14 days.